Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch na moja kati ya posti ambayo ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Takriban miezi 10 Tanasha Donna Oketch alikuwa hajawahi kuposti kitu chochote kwenye ukurasa wake huu wa Instagram toka tarehe 18 ya mwezi wa 7 2023. Hiyo ndo ilikuwa ni posti yake ya mwisho kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Nafikiria ni miezi kama 10 imepita toka posti yake hiyo ya mwisho. Lakini siku hii ya leo Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha muonekano wake wa sasa, baby mama wa Diamond Platnumz, muonekano wake wa sasa baada ya kufanya surgery na kupona kabisa, muonekano wake ni huo. Watu wengi walimpondea wakidai ya kwamba amekuwa mbaya, lakini kwenye komenti hapa naona mashabiki wengi wameendelea kumsifia kwamba amekuwa mrembo kweli kweli. Kwa hiyo Tanasha Donna alikuwa anafahamu kitu ambacho anakifanya kwamba kitaongeza thamani ipi kwenye mwili wake. Sasa Tanasha Donna anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, aliweka emoji ya makopakopa kisha akaweka emoji ya kipepeo. Muonekano huu unamfurahisha sana. Wewe unazungumzia vipi muonekano wa Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti picha hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram? Kwa sababu Tanasha Donna alikuwa anatumia sana ukurasa wake wa Snapchat. Ukurasa huu aliupumzisha kwa miezi 10 mpaka leo hii ndo ameweza kuposti posti yake hiyo ya kwanza akionyesha muonekano wake mpya huu baada ya kufanya surgery ya mdomo. Sasa mashabiki na wao naona hapa Nandy alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa, alikuja akaweka emoji za moto akionyesha amependeza kweli kweli. Lakini Tanasha alimtagi akaweka emoji za makopakopa, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba welcome back princess. Lakini Tanasha akamtagi akaweka emoji ya makopakopa. Watu wameendelea kumkaribisha kwa muda mrefu sana. Tanasha Donna Oketch alikuwa hajatumia ukurasa wake huu wa Instagram. So watu wameendelea kumkaribisha na kumpongeza kwamba amedamshi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani katika Wakenya wote huyu ndo mzuri hadi simba wetu akamuona, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa katika Wakenya wote Tanasha Donna ni mrembo kweli kweli, ndio maana Diamond Platnumz alimuona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond aliamua kumwacha huyu dada na kwenda kwa Zuchu, kweli uchawi upo. Diamond Platnumz, wewe uliamua kumwacha Tanasha Donna Oketch na kwenda kwa Zuhura, kweli uchawi upo. Akaweka emoji za kulia, lakini huyu alianza kwa emoji za fire akasema welcome back, lakini afadhali umepona jamani, umekuwa mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama alikuwa hivyo hivyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba can kiss you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba that girl. Lakini huyu hapa long time I see cute girl. Lakini Diamond ako na shida kubwa sana, kama aliwahi miliki hii mali na kuiacha na kwenda kwa king'ang'anizi, kweli atakuwa na matatizo. Lakini always a queen is back, lakini it is be minute. Lakini huyu hapa looking good. Huyu hapa akaja akasema wow, umependeza kweli kweli. Lakini huyu hapa umedamshi, lakini Uganda wa Donna. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, kuna msenge analilia mwili hapa jamani. Lakini huyu hapa Donna, wewe ni mrembo, acha tukumwagie sifa, acha tukupe maua yako kwamba wewe ni mrembo kweli kweli. Ambiwa Tanasha Donna ameendelea kuwa mzuri baada tu ya kufanya surgery na kupona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa nasahau hii lipsi. Nilikuwa nimesahau hii lipsi ndo umeweka na kufanya surgery. Mbona kama iko vile vile jamani. Alafu huyu zombi anahangaika na Salimia. Naambiwa Diamond Platnumz anahangaika na Zuchu na kuacha peace kama hii. Kiukweli ni mrembo huyu mtoto, ameendelea kuwa mrembo kweli kweli. Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.